Wengineko ni kwamba serikali inatekeleza mipango ya kukamilisha utaratibu wa kutoa kadi za huduma kwa Wakenya milioni 37 waliojitokeza kwa usajili wa nambari hiyo mwaka mmoja uliopita. Akiongea baada ya kukutana na wanachama wa kamati maalum ya bunge la taifa kuhusu swala hilo, katibu katika wizara ya usalama wa kitaifa Karanja Kibicho alisema kuwa takwimu za Wakenya milioni 17 zimepigwa msasa na wananuia kukamilisha shughuli hiyo kabla ya mwisho wa mwaka huu ili kuanzisha hifadhi moja ya takwimu.
Shughuli ya kupiga msasa mpango wa huduma namba inakaribia kukamilika, huku serikali ikiwaahidi wale wote waliosajiliwa kwamba watapewa kadi moja ya huduma iliyo na habari zao zote kufikia mwaka ujao. Katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Karanja Kibicho alisema kuwa takwimu zote zilizokusanywa zimewianishwa kupitia kuanzishwa kwa kituo cha uhifadhi wa takwimu.
And as soon as that is cleaned up, then a Huduma number is generated. That Huduma number becomes what we shall print in a card. And I had also said that the process of setting up our local production, because we do the cards locally, is almost 90% complete as well.
Alisema kuwa kucheleweshwa kwa shughuli hiyo kulitokana na jukumu kubwa la kutambua alama za vidole za Wakenya milioni 14.
At the adjudication, which is a very rigorous process, when automatically the data does not agree, and rarely will it agree, because the circumstances of you taking the fingerprints, probably it's a person who took when they were 18, now they are coming back when they are farmers with some worn out fingerprints, is laborious.
Kibicho alisema kuwa hati hiyo yenye usalama wa hali ya juu ambayo itatolewa kwa Wakenya itazuia ughushi ambao umekuwa ukishuhudiwa humu nchini.
Once we established a clear NIMS process, once we established a clean database, and once we have full information of all the citizens, then an issue like census will not be necessary. Why? Because the whole thing is automated. At birth, we know the population. At death, automatically, when you are issuing you with a death certificate, we have an application that drops the number, that 47 million minus 1. Another 10 is born, 47 million plus 10. So basically, as this matures.
Hata hivyo, alisema kuwa serikali inanuia kutekeleza awamu nyingine ya usajili wa nambari hiyo ili kuwashughulikia Wakenya milioni 10 ambao hawakujitokeza kwenye awamu ya kwanza.